Karibini sana jo.
Na mimi namuona. Na mimi nakuonanga saa zingine umekasirika pale TikTok ucheki na watu. Shida inakuwaga ni nini?
Si ndio?
Unajua mimi nakujua.
Mi bana, ndio tunajuana ndio.
Aha.
Hatutaki watu wajinga wajinga hapa kwa street, unaona?
Aha. Aha. Jina ni nani? Hebu kwanza kaa hapa tukiongea na wewe kidogo.
Mimi naitwa Wahio.
Wa hiyo mwenyewe. Ni nini unakasirika sana pale TikTok? Naonanga unakasirishwa sana.
Nikasirika bana, unapata ni aje kama unapata mbunge wetu, MCA wetu, vitu, yani vitu data zetu zote wameenda kuuza mbali, unaona? Wenye wanapiga kazi kwa hii ground hata si wasi wa hii area, unaona? Sasa hata ambapo unacheki mayouth yetu vile wamekaa kimandazi mandazi ni aje, ni kama wanaongoja kukaribishwa chai, unaona? Na ambapo unaona,
Na pia ukiongelea mambo ya chakula, kuna siku nimeona mrembo mwingine akikuongelesha uende umchukulie chakula mahali.
yeah.
Unaona mimi umeona nimekujua vizuri.
Nikaletwa za urazi manze jo juu ya pilau bana. Alafu au maduanzi hata wajui kupika bana, wanang'ang'ania dish yenye machali wamepika jo. Manze jo.
Wewe mbona mtandao unajulikana for the right and the wrong reasons? Unaona mimi nimekuona, nimekujulia hapo kwa story, niliona TikTok madam mwingine anakuomba tu muende chakula, juu unajuana na wale watu.
Mi najua na, ama nezana na vituko yao watu. Hatutaki kujuana na watu wanatuonesha vituko ama ni aje? Si tunawashow tu ni aje? Tunaleta sarakasi, tembea juu ya sinia, si ndio?
Ah, tutoke hapo tena. Naona unakasirika sana kwa mtandao. Ni nani anakukasirishanga hivyo sana?
Nakwambia, sinishakwambia bana.
Ni MCA.
Au ma MCA na au ma MP wetu, data yetu wanaenda kuuza kaunti si yetu. Unaona pesa yetu ya kaunti hata tujui inafanya nini.
Concentrate na kamera, usione penye hapo.
Ona mayouth wamekaa kimandazi mandazi hapa, ni kama wanaongoja kukaribishwa chai. Haiwezekani manze, ama ni aje?
Sasa unasema nini kama Kibra constituency? Unasema nini?
Manze jo, tunataka tutoe hawa watu wote ni one term. Tumechoka na
Unaona sahii tuseme ama yu tunaona hapa kuna wenye wako na degrees, kuna wenye wako na diploma na kuna wenye wako na certificate, lakini hakuna wera.
kuna master.
Sahii inabidi wanatulia ni tei, shash na gat.
Wewe yako ni gani?
Huh?
Yako ni gani? Juu umesema yao ni tei, shash na gati yako.
Tei, shash na gat.
Pia wewe ni hiyo tu.
Sahii unajua kuna mavijana tulikuwa tunanunulia ice pop wakiwa wadogo. Sahii wana pop ice.
Sasa wana pop.
Tafakari ya nyanya.
Sasa wana pop eyes. Unapata vijana hata wakikaa hivyo hawezi elewana. Wanazozana, unasikia uweza kuita umbwa malaya. Nini?
Kidogo amewekwa bare.
Kidogo ni goko hapa. Jua nini vitu watu wanakula ni vitu za wana bana. Alafu napata ni aje?
Na mbona wewe unakuwa umekasirika kila saa? Huja smile hata kidogo.
Ni smile bana, walai bila ina vile manzejo. Mfuko hata iongei mzuri walai, no pretty pocket.
Aha.
Yeah. Hakuna kitu kwa ripo manzejo. Imefanya ni jaji ni aje.
Na sasa kuja kutafuta wanisa hii area yako.
Hapa hivi mmesha
Nani amesupport yako?
hapa hivi ni ofisi yetu hapa Fataras. Si tuna support wasanii hapo. Hiyo hall inaweza deal na madansa.
Hall iko wapi? Ndio hapa juu.
Ndio hii hapa juu namba o. Ina deal na madansa, ina deal na watu acrobatic, ina deal na watu wa kupiga stand up comedy. Unaona?
Na wewe unafanya nini kwa hizo zote?
Boxing iko hapo. Unaona? Hizo zote mimi nazipiga. Piga acrobatic na rap, napiga comedy.
Hebu rap. Kama una rap ukilipwa.
Hata naweza kupatia hata freestyle walai.
Patia kama
Sawa. Kebi.
tuweke beat. Beat mwekee hip hop beat ama hizi.
Sawa tu, yote yoyote.
Yoyote. Ah, yoyote.
Ninja, ninja man.
Ah.
Twende. Maboi wa kambi tumekam, hatukulate, tumekam on time. Maboi wa kambi tumekam, hatukulate, tumekam on time. Tumekam, tumejiding, tume ai. Iza iza iza.
Ah, wewe uko sure wewe ni rapper wewe. Na venye umekuja hapo hapo on time, umeingia on time vizuri.
On time, si utani, sawa.
Jina ni nani?
Mi jina ni Rams.
Mtu anakufuata wapi? Mtandao.
Mtandao ukinipata, utanipata Facebook, utanipata YouTube.
Jina hiyo tu hivyo tu.
Utanipata Kenilo ama Fataras Love Industry ya.
Rasta ile ndio nimeiona sana.
Ama Kibera Love.
Kibera Love Industry. Unachekesha pia?
Si ndio? Si tunafanya kila kitu ni aje?
Hebu chekesha pale tuone. Chekesha hapa mayuti.
Unacheki bana, walai mayut bana, mna pop sana mpaka mna bleed mahaga. Cheki.
Kupop ni nini basi? Hebu niambie, kupop ice ni nini?
Si ni aje, ni watu wana pop ice na unapata.
Inamaanisha nini?
Si saa yote uko na ile bong, unajua bong?
Pop ice hiyo ni kitu ingine, ni drugs, ni
Eh.
Chupa fulani ni bong bana.
kama chumvi chumvi. So inawekwa kwa kama foil, alafu unavuta na straw.
Amweke kwa
Sawa. Alafu kuna ice pop. Ice pop nadhani unajua hiyo ya kunyonya. Na kuna kupop ice. Sasa kupop ice kuna hiyo.
Niyo
Sasa siku hizi kuna kitu inaitwa bong. Bong ni kama ile kiko.
fulani kama makura.
Kiko ile ya kitambo ile wazee kuvuta sigara. Lakini ni ya glass. Hapo sasa ukiweka hiyo ice wash light hapo chini.
nimeiona sasa.
Umenipata?
Unapata?
Hiyo ndio sasa ku pop ice.
Inafanya bana vijana wetu bana. Kijana anaweza iba kitu ya 2,000 hapa uze 700 juu ya rose doa hizo 300 hata 100.
Na mtu mwenye anaweza
Kijana anauza white gold bei ya alumini.
kuwa na watch hii video anasema pia wewe unakaa huko mavitu, utamwambiaje?
Mi namwambia ni aje, nimechoka kuona vile mnatumia mavitu round hii, walai tuwapate hapa tujue tu msendo anawashika hizo vitu. Anatoshea toshea, hatuwezi kubali bana, mayutu wanapotea kwa street bana, vijana bana wana bleed paka rasa, alafu unajua hiyo form inafanya vijana wanakazana rasa hapa hivi vibaya.
Hiyo fomu imefanya mpaka watu wamekuwa maharamia.
Sijui kama umeelewa swali yangu.
Hata saa hii
Swali yangu ni unaambia vijana waache madawa. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa anakuangalia anasema huko madawa na unaambia mtu aache madawa.
Waache
Is it good?
mi bana, unajua daktari anakaga ni kama mgonjwa, si ndio?
ile kitu imeharibu hiyo maneno, eh? Siku hizi sisi tukikuwa wadogo tulikuwa tunajua unga ni ya ugali. Siku hizi unga ni cocaine.
Cocaine bana.
Tulikuwa tunajua mchele ni ya kukula. Mchele ukiwekewa kwa pombe unalala.
Ukiweka unalala.
Eh?
Sasa unaona?
Sasa hii yani mambo jina chakula imewekwa kwa mihadarati.
Yaani mavitu wamegeuza geuza.
Ice tulikuwa tunajua ice ni ya shughuli yake ya kucool temperature. Siku hizi inaongeza hiyo temperature. Sawa, yani
Yaani watu wa ice wanazoza kizombi yani, unaona?
spaghetti imekuwa ni nguo tu yani
Sasa wewe kuna kitu unanifurahisha. Ati unasema
acha
Vijana wanadinyana hapa kwa street walai.
wachana na hizo. Mimi nacheka hapa tumesema ati daktari.
Daktari lazima akae kama mgonjwa, ndo apige mgonjwa sindano ama ni aje walai.
Sasa unaambia vijana waache drugs.
Ju
Kuna mtu akituangalia atasema huyu kijana alikuwa mavitu mbaya.
Mimi mazee John nililewa usiku mzima, hata niliamka asubuhi bana.
Iko wapi hiyo mic? Aha.
ni sura ndo mbaya.
Sura ndo mbaya, roho safi.
So sasa hiyo yuko mavitu.
Saizi ndo nimetoka kurauka, line network bado ina natafuta tafuta, lakini aje vile nimekaa hapa hata naona ni aje yenyewe inaanza kukamkam te. Labda saa bana, si ndio?
Sasa tumeshukuru time yako. Wacha sasa nipatie Wanisa kidogo wapige shughuli yao, wamalize, wametutrace hapo, wamesikia tuko hapa, tupige hiyo kazi ishe. I hope unatusikia vizuri cameraman.
Yeah. Sawa, unacheki hapa.
Fanya hivi, mtu mwenye anaweza kuwa amebambika nawe because mimi najua unataka mimi sinanga pesa. Sasa mwenye ako hapa amebambika na wewe, anataka kukuwekea kitu, uache mchezo na uache kudunga watu shindano ukiwa mavitu, atakuwekea wapi?
Bana, ataniekea kwa namba.
Hebu seti, kuna mtu anaweza kuwa amebambika na hiyo masaa yote, akuwekea kitu.
Bana.
Wewe guys, msiwache watu bure. Huyu msee amekubali kuingia kwa content, alikuwa tunafanya vitu zetu, mwekeni chai hapo.
Bana.
Aha.
Bana 0708 60 43 67. Hiyo ndo namba.
So lunch inakuanga how much ndio akiweka wajua anaanzia wapi?
Bana, lunch wakati ni vyo mbili tu hapa sababu na
120. 200. So mtu mmoja eka 200 alafu ifikie kule lunch. Hiyo iko sawa?
bana.
Kama umebambika naye mwekee 200. Sema asante.
Inawezekana.
Kuna mtu amewatch akaamua kukuwekea.
Asanti, karibu karibu sana, asanti bana. Alafu ni aje,
Lakini wache kukaa mgonjwa.
mi si mgonjwa, niko fiti jo.
Umesema wewe ni daktari unakaa mgonjwa.
Alafu ni aje mwambie a big up virusi mbaya na Mbogi Toxic.
Daktari bana, anacheza Toxic ni mse wangu mbaya.
Si ndio?
Haya, na virusi mbaya.
Virusi mbaya bado ni mse wangu mbaya, hata tumepiga na yeye show huko.
Na wewe bro, ni kama uko na connection, umepiga na watu mashow, umeniambia una support wa Nisa. Ni mnisa mgani? Tupe jina moja mwenye umesupport. Niulize, usikakuwa unadanganya.
Ah, mazee jo, tume support mayouth wengi.
Nipe jina moja.
Kuna Bandit Record, kuna aka Juma Sukari.
Oh, ndio rafiki yako. Umetaja rafiki yako.
Taja. Hawa si wote ni wasanii.
Okay.
Inafaa ni aje hata boxing nini na nini, unapata kwa hiyo ring ni ngoma yetu inacheza, unaona?
Kwa ringani sasa? Na wewe hujatokea boxing.
Sasa tunataka kuleta ring mimi
Hujaenda mahali popote boxing.
mi box nimecheza mpaka Las Vegas, hakuna kuforce. Tumeleta mpaka gold Kenya.
Umeenda Las Vegas? Ya ukweli?
Ala, si tumeleta gold Kenya. Sasa machampo gani wanaleta
Ukweli.
Ni kweli kweli.
gold hapa? Kuna watu wameleta siasa mpaka kwa sports yetu.
Nani ameleta siasa hapo?
Sinia
Nani? Taja jina.
si wenye wanasimamia boxing yetu.
Nani?
Ah, shenzi bana.
Nani? Sema jina. Sema jina.
Ah, mimi nakwambia cheki.
Wewe ni mjanja sana.
Ah, cheki, ona ona.
Nakusoma. Sema jina.
Hakuna kuanika mtu, si ana kwa ofisi huko anajua, si ndio? Ni aje ngumi chezeke Kenya mzima na machampo wako na tunaweza leta hizo gold bado. Hakuna cha nini ama nini, unaona? Juu wenyewe Kibera Olympic sio bure kuitwa Kibera Olympic. Gold zote ya Kenya ilitoka Kibra hapa. Machampote wa deadly walitoka hapa.
Noma sana.
Na tulileta gold, saizi hata hatuleti bronze bana. Aje bana.
Haya. Nimeshawaambia weka 200 kwa hiyo namba apate lunch yake. Asante sana. Ati sasa kujeni tupige kazi.